Anaweza akatoboa leo.
Namtakia kila la heri.
Ila akimaliza turudi naye Fadlu.
Fadlu ameshamalizana na Simba.
Kwa hiyo tunaenda kumwangalia mara ya mwisho.
Yaani ile nichukue. Leo tunaenda kuangalia mara ya mwisho. Na kawaida chukua haya mambo.
Ya kwanza?
Mtu anayepewa ajira siku ya kwanza anafanya kazi kwa 100%. Na mtu ambaye kesho anajua mimi ndo namaliza muda wangu, huwa anafanya kazi kwa 100%. Leo tutakwenda kumshuhudia Fadlu ni kocha namna gani. Asante sana Choice.
Leo ndo tutamjua vizuri.
Dabi imeshakwisha.
Ndio.
Na muda wake wa kuzungumzia umeshakwisha.
Sawa sawa.
Lakini lazima tukiri, kimfunga Simba basi umeifunga timu miongoni mwa timu kwenye bara la Afrika.
Ipo la Simba.
Ukiifunga Simba Choice,
Ndio.
umeifunga timu yenye kushika nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika.
Sawa sawa.
Ukiifunga Simba umeifunga timu ambayo imezoea kucheza robo finali ya CAF Champions League mara 7 mfululizo. Kwa hiyo lazima tujipongeze na lazima tuwapongeze wachezaji kwamba tumekwenda kuifunga timu bora, ingawa tunaifunga mara 6 mfululizo, lakini hiyo haitaondoa ubora wa Simba Sports Club. Imani yangu tumemfunga Simba, lakini pia tukua bora ndani ya dakika 90.
Hamkuwa bora unakili.
Ukiangalia vizuri mechi ile unamuona kabisa Simba alidominate game dakika zote. Alitawala kila kitu. Kitu kilichomnyima Simba ni mabao. Na always mechi inahitaji mabao. Na ndio maana leo wana Yanga wanafurahia, na ndio maana leo wana Yanga tunafurahia kwa sababu tumepata nini? Tumepata bao. Lakini kama ingekuwa tunahesabu kupossess mpira, kupiga kona, kupiga foul, Simba angeshinda ile mechi.
Kwa Simba ile mechi ilikuwa ana advantage kubwa sana ya kushinda.
Kipindi cha kwanza tunakuwa na uwezo wa kuimaliza. Yeah.
Sasa walifeli wapi?
Inawezekana wachezaji wanaotegemea hawana ubora wa kupindukia, ama inawezekana hawakuamka vizuri, lakini mimi ninavyoamini kuna wachezaji maisha ya Simba kwao ni mafupi mno. Kuna wachezaji siwatarajii msimu ujao kuona ndani ya Simba Sports Club. Choice, utakubaliana na mimi, zinapocheza timu kama hizi kubwa, huhitajiki kupata nafasi mara mbili mfululizo.
Ndio. Uhitajiki.
Huhitajiki.
Sawa.
Angalia Yanga ndani ya dakika 90 amepata nafasi hii na ndio mechi ameimaliza.
Moja. Sawa.
Simba amepata nafasi zaidi ya 3 lakini ameshindwa kutumia hata nafasi moja. Na ndio maana nikasema kuna namna msimu ujao kuna wachezaji sioni wakicheza Simba Sports Club.
Kwa wale waliokosa kosa magoli ama wachezaji gani?
Nimesema kuna namna ya wachezaji msimu ujao sioni wakicheza Simba Sports Club.
Wanaotegemewa Simba.
Nimesema kuna aina ya wachezaji siwaoni msimu ujao wakiwepo ndani ya Simba Sports Club.
Kwa sababu ya nini sasa?
Mechi imehukumu. Hakuna mechi yenye maumivu makubwa Tanzania kama kufungwa na Yanga, kama kufungwa na Simba. Simba aliwahi kufungwa goli 5 na Al Ahly. Simba aliwahi kufungwa goli 5 na AS Vita, lakini Simba hakuwahi kumfukuza kocha.
Hawajawahi.
Hakuwahi kuhusishwa kumfukuza kocha. Lakini nenda kaangalie, Simba anashinda mfululizo, anakwenda kucheza na Yanga, anafungwa goli 5, kesho Robertinho akamfukuza.
Mapema.
Simba alikuwa na kocha wao mmoja Mhispaini. Simba unaona vizuri, wameshinda mfululizo, anaenda kucheza na Yanga CCM Kirumba, Faisal Salum. Kesho taarifa kwa umma inatoka, Simba ameachana na kocha. Simba juzi kacheza na Yanga kafungwa goli.
Moja.
Taarifa za kocha Fadlu kufanyaje zinaongezeka kila.
Ona hiyo na kwani bado anaweza kaondoka
Sioni akiwa na maisha tena.
Simba pale.
Simoni. Inawezekana asirudi Tanzania.
Unataka kusema inawezekana hiyo ikawa mechi yake ya mwisho hiyo.
Inawezekana asirudi Tanzania.
Baada ya kufungwa mara 4.
Unafungwaje na mtani wako mechi 4 mfululizo upate hata goli moja? Target ya hivi vilabu wakati wanasajili si kwamba wanafikiria tu CAF Champions League, si kwamba wanafikiria tu CAF Confederation, no.
Sawa.
Watu wanachofikiria kwanza, nitamfungaje mtani wangu, cha kwanza kabisa, kabla ya kuweka target hizo ambazo Wanazozifikiria.
Hiko ndio cha kwanza.
Wanaweza akatoka mbele wakamwambia si target yetu ni kufika nusu finali. Wanaweza akatoka mbele wakamwambia msimu huu tutachukua bingwa CAF Champions League. No. Lakini ndani ya mioyo yao wakiwa wanafanya zile signing, wanachofikiria wao ni kumfunga mtani
Hiyo. Yaani akili yao ndio inavyoeleza.
moja kwa moja.
Wengine huko nafikiri.
Hawa wazi huko ni plan B, plan C. Wewe kuona timu inalalamika hapa kukosa ubingwa Afrika?
Hapana, sijaona.
Wewe kuwasikia mashabiki au mfano tu mashabiki wa Simba wakati wanafunga goli 5 na AS Vita walilalamika hapa?
Hawakulalamika. Nakumbuka hawakulalamika.
Wanafungwa na TP Mazembe chuma 5 chuma 4 walilalamika?
Hawakulalamika.
Na Al Ahly walilalamika?
Hawakulalamika. Ndio tunakushangaza.
Mwanzo wanasema tunafungwa na timu kubwa kwenye bara la Afrika. Lakini kaangalie wanafungwa na timu ambao wao hawasemi ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Kocha anamfukuza.
Hiyo sijaielewa. Hiyo sina maanisha nini hapo, sijaelewa.
Ndio maana nikakwambia kwa namna baadhi ya wachezaji walivyokosa magoli siku ya dabi. Haya zingatie. Eza wale wachezaji waondoke ama kocha aondoke.
Hapo kimoja hapo lazima kichomoke yani. Upande huo upande huo.
Eza mchezaji aondoke ama kocha aondoke. Haiwezekani. Yaani wao wanachoamini ni miko kufungwa na mtani. Choice.
Kuelewa?
Upo.
Nipo na kusikiliza tu.
Wao wanachoamini kufungwa na Ahly sio kitu.
Ni kawaida.
Kufungwa na RS Berkane sio kitu. Tutakuwaje tufungwe na huyu mtani tena mara 4 mfululizo? Haiwezekani. Kuna shida.
Kuna shida.
Na shida kawaida kwanza anaweza kupewa mwalimu. Tukishafika kwenye usajili tunatafuta wale wachezaji wale, yeye na kipa kwa anakosa kosa magoli. Hatari sana eh?
Naona hatari.
Ndio. Na ndio maisha yao.
Kwa maisha ya sasa.
Yaani pande zote hizi. Isipokuwa upande mmoja, huu upande wetu Mungu ametusimamia sana kwenye kipindi hiki. Ngoja zamu ifike. Nitakuja kufurahi na show.
Lakini Dosa kuja kuangalia pia unaposema kwamba kwa kocha wenu Romain Folz ni kwamba hamna kitu ila anabebwa na wachezaji. Kwako unaliona hilo?
Kwangu
Kwamba kocha anabebwa na wachezaji.
mimi na wewe tutakubaliana. Yanga ina wachezaji ambao hawafai kucheza Yanga.
Yanga?
Ina wachezaji ambao hawastahili kucheza Yanga. Kuna wachezaji wapo ndani ya Yanga kama zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna wachezaji wapo Yanga kwa sababu inawezekana kwenye kutafuta riziki mbele zaidi kulikuwa na ugumu kupatikana kwao.
Sawa.
Mfano mzuri, leo Yanga inamiliki mchezaji kama Mohamed Doumbia, mchezaji mwenye viwango vya mwisho kabisa. Unajiuliza huyu mchezaji anacheza Yanga hivi, wale jamaa wa Red Devils wale hawajamuona? Red Devils unajua?
Unajua.
Hivi unajiuliza Mainoo kiungo ambaye anategemewa na Manchester United ana vigezo gani vya kumpita Mamadou Doumbia?
Sijaona.
Ndio maana nikasema kuna wachezaji wako Yanga kwa sababu ya zawadi.